Twende. Okay, Ringtone inakuwaje?
Poa sana.
Karibu sana Bongo.
Asante.
Tuambie ujio wa Dar es Salaam leo Tanzania ni nini?
Okay, hapa hivi sisi tumekuja kwa sababu ya shughuli ya kwanza. Tumekuja kutembelea wale watu ambao tunawafahamu hapa, marafiki zetu kangu, na wangetaka maybe mitandao watu wanasema vi different, so wangetaka kusikiliza kutoka kwangu mwenyewe, so nimekuja ili niweze kusema mwenyewe, yani hivyo hivyo.
Tukianza kwenye media tour ni kwamba huwa kuna sababu hasa. Ni hii ambayo umeisema hapa, kuna kitu kingine, kuna project yoyote unaifanyia kazi?
Sasa kuna project ambayo tunaifanya lakini sitaisema kwa sasa hivi, but kuna project nimefanya zingine nyingi huku na sikuweza kipindi hicho kufika huku kufanya tour maybe ili Watanzania waweze kunifahamu vizuri, so ndio nikasema wacha nije kipindi hichi. Hiyo time haikuwa inawezekana. So yani issues ni nyingi tu za kuja kusema mwenyewe ili mtu asinisemee.
Nice. Nadhani pia kitu ambacho kinatakiwa kuongelewa kuhusiana na wewe kwa ukubwa zaidi ni issue ya Zari na wewe zikaenda viral sana hii sasa hivi imeisha. Hii kitu ilikuwa na serious kiasi gani kwamba you needed Zari na ikafikia level kwamba unataka mpaka kumpa range? Was it serious in such a way?
Mimi nilisema tu nilipeana tu range kwa sababu najua kwa maisha mtu anaweza peana ile zawadi ambayo unaweza afford. Na iliwezekana kwamba mimi naweza afford range, so nikasema nitampa, na kumpa nilikuwa nampa kwa sababu nilisikia, nilikuwa nimeambiwa na watu wangu eti oh, aliposti alikuwa anataka sijui Range Rover nini nyeupe, so nikasema oh, Mungu alikuwa ameshanibariki, nilikuwa na Range Rover nyingine nikanunua nyingine, so nikasema basi unajua kama mtu umempenda mtu si unampa. Haikuwa a very big deal kwa sababu mimi sikiona ikiwa ukubwa sana, yani ilikuwa tu kitu kidogo, maybe media za Kenya zikaifanya ikakuwa tu such a big deal.
Nice. Zilikuwa connected, alikuwa ameachana na Diamond and kama hapo unaniambia mtu ukimpenda tu si unampa, so
Okay, mimi ni msanii ambaye anaamini Mungu, na kama ninaamini Mungu, Mungu ni upendo, napenda kila mtu. So mi hivi wakati Diamond waliachana na Zari, mi nilisikia habari na nilikuwa nafuatilia tu hapa kwa kule, nikaona Zari akiwa mrembo. So wakati waliachana, mimi nilimwambia tu, nilikuwa na advice, namwambia wanaume wote including Ringtone wanaweza kukuhurt, lakini Mungu ukimwaminia Mungu ndiye hawezi kukuhurt. Na nikamsema hapo kwamba nakupenda vile Mungu anakupenda. So kusema hivyo, then watu wakaanza wakasahau everything nimesema kutoka juu, wakakuja hapa pande ya chini wakasema Ringtone anampenda Zari. So na mimi nikaona basi siwezi kana simpendi kwa sababu nafaa kupenda watu wote, watu wa Mungu nafaa kuwapenda. So yani ilikuwa hivyo, na sioni kama kungekuwa na ubaya wote bado kama ningempenda. Unajua mimi ni Mkisii. Kwetu kule Kisii watu wanapenda watoto. Watoto huwa tunapenda, watu wanazaa watoto 12, 15. So mimi sikuwa naona ubaya wote, basi kama tungeweza, kama bado ingekuwa ni kumpenda watoto watano ni wachache, tunaweza ongeza wengine watano wawe 10.
So ulikuwa tayari pia kuwa naye kwenye mahusiano Zari?
Ni vile tu unaweza, unajua pia unaweza kuwa unaona mtu unamuona anakaa vizuri kwa picha, unasema bas huyu mtu ni mrembo. Hivyo tulikuwa hivyo. Sikuwa nampenda eti mara nilikuwa namlike. Unajua I think kuna tofauti ya kulike na kupenda. So nilikuwa namlike, yani hivyo.
Closing the chapter ya Zari. What's the connection au what's the relationship kati yako wewe na gospel singers kutoka Kenya?
Relationship ni nzuri kwa sababu kama ni muziki wa kizazi kipya Kenya, mimi ndio nilianzisha. Mimi wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Gospel Inabamba, ulitoka kitambo, na wasanii wengi wale wamekuja, niseme either wamefuata nyayo zangu, ama wengi wakatuseme wameniiga alafu wakabadilisha. So mimi napenda kila mtu, nafurahi kwamba industry yetu Kenya imepanuka, styles zimetokea zingine nyingi, so mimi napenda kila mtu, nafurahia kwamba vile tunaendelea.
Kwenye Instagram page yako kuna siku uliwahi kupost picha ya huyu Gudluck Gozbert na pembeni ilikuwa kuna picha ya Bahati and you said Msanii wa Tanzania, I mean, gospel singer wa Tanzania versus gospel singer wa Kenya, na kwa watu wengine ilichukuliwa ni kama kumdongoa hivi, ilikuwa it's like unatoa dongo sana kwa Bahati. How was it?
Basically actually ilikuwa Willy Paul.
Willy Paul.
Naweza sema hivi, sisi tunampenda Mungu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, tunaamini Mungu mmoja. Umeelewa? Na kama mambo wakati unajitolea unasema mimi ni msanii wa nyimbo za dini. Umeelewa? Lazima pia basi ni jukumu umechukua, lazima uweze kujibeba kwa njia hiyo, otherwise utakuwa unakwaza watu. Ila ile hali ungesema mimi sitaki hayo mambo, nilikuwa hivi, watu watakuchukulia vingine. So wakati Willy Paul anasema yeye ni msanii wa nyimbo za Kikristo, alafu unapata amevua shati, anapiga mapicha kama anaonyeshana kifua, sijui kama hapa Tanzania nyinyi mnaikubali, lakini kwetu tuliona ni kama kwamba ni mtu ambaye anapotoka. Sasa kwa sababu mimi nimekaa kwa industry kwa muda mrefu. Mimi nikiingia kwa industry niingia nikiwa chokora. Mimi nilitupwa na mama yangu nikiwa mdogo. Babangu alikufa kabla nimuone. Nimekuwa chokora, nimekula mtaani mpaka mwishowe mimi nilikuwa nikianza viatu ilikuwa shida. Lakini Mungu amenibariki kwa sasa hivi, kama ni magari kwa parking yangu ni mengi, naishi mahali matajiri wanakaa. Na vyote si eti kwa sababu nataka kujipiga kifua kwa sababu nimezipata eti kwa umaarufu wangu. Nimezipata tu kwa sababu Mungu amenitendea tu neema, amenipa tu neema. So mimi spendi wakati ule Mungu mimi najua anabeba watu kutoka bure, anakufanya mtu wa maana, anakubeba kutoka chini, anakukalisha na wafalme. Yani huyo Mungu spendi wakati mtu anamchezea, kwa sababu mimi najua huyo Mungu amenitoa wapi. So ndio sababu ilinikera nikasema wewe Willy Paul unacheza na Mungu, kwa sababu huwezi sema ni msanii wa Kikristo. Ni kama hapa kwenyu usikie kesho Gudluck amevua shati, ako na maybe na kashoti hivi, anapiga mapicha na weka social, hata nyinyi mtashangaa, mtasema Gudluck bana, mbona imekwaje hivi? Yani haikuwa na mimi siwezi muamulia, nilisema tu kwa uzuri kwamba si tabia nzuri. Kwa wale vijana wengine pia wanatokea.
Nimekuuliza first time kwamba connection ama relationship yako wewe na gospel singers kutoka Kenya, cause one more time uliwahi kupost picha ya Bahati this time and caption ikawa Bahati, Bible says mwanaume inabidi awe afanane kimwanaume
Hiyo ilikuwa matani. Hiyo ilikuwa matani kwa sababu Bahati ako na rasta fupi. Akaenda akachukua rasta za kuongezea, akaongezea zikakuwa refu, hata hiyo picha ungeangalia ikakuwa refu, alafu kuishika akawa ni kama mtu alimfanya makeup, alimfanya sana akatokea kama kidogo mtu
kama manzi.
Sijasema hivyo. Bahati ni rafiki yangu, singetaka mimi niseme hivyo. Sasa kutoka pale mimi nikapost nikasema, nilisema Bahati si vizuri mwanaume kukaa kama mwanamke. Na nikasema hapo sijataja mtu. Sasa tuende na hapo chini, sikutaja mtu. Nilisema tu
Tayari first time ilikuwa Bahati, Bible says si vizuri mwanaume.
ni kweli, ni kweli. Mungu alituumba yani tofauti kwa tofauti. So nikasema tu hivyo, ilikuwa caption tu.
Hai.
Msichukulie sana kwa ugumu yani kwa uzito sana.
Sawa, wewe ni mwimbaji wa gospel, lakini umeweka maisha yako sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram.
Yes.
Mtu anaweza akajua maisha yako fikra kabisa kutokana na Instagram yako. Kwa mfano leo ile clip ni ya leo kama sijakosea ni jana, umeposti unatafuta mke kupitia Instagram na umeomba kuna watu wakusaidie. Wewe kama mwimbaji wa gospel, huoni kama publicity ya maisha yako inaweza kusababisha matatizo mengine na watu kutokuamini?
Unajua kwa nini naweza sema hivi? Mimi ni binadamu na sidhani kama nikisema kwamba natafuta bibi miaka watu wananiambia kila siku, oh, Ringtone sasa unahitaji uoe, Ringtone unahitaji uoe. Bas nimetafuta kwa uwezo wangu nimekosa. So nikasema basi watu wanisaidie, wale wanaonipenda, mafans wangu, na believe mafans wangu, watu ambao wananipenda wanisaidie kwa maombi, kwa vitendo. Sidhani kama ni dhambi. Kama ni dhambi basi naomba msamaha. Kazi yangu si kufurahisha binadamu. Kazi yangu ni kufurahisha Mungu. Mahali kuna makosa, siwezi ogopa kuambia Willy Paul unafanya makosa, niache vijana wengine wamuige. So kama na feel, kwa sababu mimi kama msanii ambaye nimetoka mbali, nimefika, Willy Paul amejulikana jana, mimi nilianza kujulikana kitambo. So niseme nimekaa kwa miaka mingi kwa industry na nina feel ni vizuri niweze kumrekebisha mahali inafaa.
Sasa back to the point kwamba umekuja kutembelea pia marafiki zako hapa Bongo. Kuna any Plans za kufanya kazi kwa sababu we believe you're a singer na kuna watu ambao umewataja pia you want to meet them ni ma singers pia.
Niseme tu ni vile tumefika, unajua kumenyesha sana Nairobi, ndege imechelewa, ndio tumefika sasa hivi. So nadhani kufikia kesho, vile siku inaenda, vile tunaamka huku, basi tutajua kama tutaweza kufanya kitu ama tutafanya kitu.
Tuombe Mungu. Tumalizie na chochote ambacho unatamani kuongea na Watanzania this time you're in Tanzania.
Mimi nataka tu kusema kwamba nimefurahi sana kufika Tanzania, na sometimes mi hufeel kwamba nilifaa kuzaliwa Tanzania kwa sababu naona ni kama mimi naingiliana sana, nafaa kuwa Mtanzania, lakini Mungu alijua kwa nini nizaliwa Kenya. So mimi nimekuja hapa na feel kama niko nyumbani na nitatengeza marafiki wengi hapa ili pia wakija Kenya tunawakaribisha. Mimi na run mabiashara kadhaa pia za mahoteli nini Kenya, ili wakikuja kama ni Kenya tunaweza wa host, wanaweza kaa kwa mahoteli zetu hivi vitu na vingine hivyo.
One more time, karibu sana tena Tanzania na asante sana kwa time yako.
Nimeshukuru, asante. Haya.